Muda huu inafanya poa ile kinomanoma na still bado ipo namba 1 kwenye platform ya Boomplay nchini Tanzania. Ni lazima utaitaja ngoma ya Utu ya msanii Alikiba kutokea kwenye albamu yake ya Only One King yenye ngoma 16 ikiwa ni track namba 14. Na Alikiba kwenye day rank za YouTube, Alikiba still bado yupo namba 2 katika day rank ya mtandao wa Boomplay nchini Tanzania, huku namba 1 ikiwa bado imeshikiliwa na mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, mkurugenzi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide. Na hii tu ni mara tu baada ya kuachia albamu yake ya High School album ambayo imeachiwa wiki kama mbili hivi zilizopita. Sasa wiki iliyopita kupitia mtandao wa Boomplay nchini Tanzania imetoa listi ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma katika platform hiyo ya Boomplay. Lakini pia katika zile top 10 ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma, kuna wasanii ambao still this time bado wanakimbiza ile kinoma noma. Kuna msanii kama Alikiba, kuna msanii kama Mbosso, kuna msanii kama Harmonize, kuna msanii kama Mac Voice, lakini pia tuna Kusa, Juu Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, lakini pia tuna msanii kama Patoranking, lakini pia tuna msanii kama Lavalava, tuna msanii kama Diamondplatnumz, tuna msanii kama Rayvanny. Hao ni miongoni mwa artist ambao kwenye listi ya track 10 ambazo zinafanya poa kwenye platform ya Boomplay kati ya ngoma 100, wasanii hawa katika hii listi wanaonekana wakitokea. And of course, kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia unagusa alama kengele itakayojitokeza, na ukifanya hivyo utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani daily kutokea hapa Bongo Media 1. Bila kupoteza muda, ngoja nikusomea listi ya ngoma 10 ambazo this time zinaongoza kwenye platform ya Boomplay kwenye listi ya ngoma 100. Ngoma namba 10 inashikiliwa na msanii Mac Voice featuring Rayvanny. Ngoma inakwenda kwa jina la Tam, inatokea kwenye EP ya msanii Mac Voice inayofahamika kama My Voice EP. Track namba 9 inashikiliwa na msanii Diamondplatnumz featuring msanii Rema kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Ngoma inafahamika kwa jina la Game. Hii ni track namba 9, lakini pia track namba 8 inatosha kutoka kwa mtu mzima Lavalava all the way kutoka kwenye record label ya WCB. Track namba 7 ni Alikiba featuring Patoranking, ngoma inafahamika kama Bwana Mdogo kutoka kwenye album ya Only One King. Track namba 6 ni Joeboy na ngoma yake inafahamika kama Sip Alcohol. Hii ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka muda huu inafanya poa ile kinoma noma kwenye platform ya Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia tukienda pale YouTube, ni miongoni mwa ngoma ambayo imevuna views wengi kwa muda mfupi katika mtandao wa YouTube. Lakini pia track namba 5 ni ngoma ya Kusa inayofahamika kwa jina la I Wish. Track namba 4 ni Mac Voice, ngoma yake inafahamika kama Nenda kutoka kwenye EP yake inayofahamika kama My Voice EP. Track namba 3 ni Nitaje, Mtaje, not Nitaje, Mtaje kutoka kwenye album ya High School ya mtu mzima Harmonize aka Konde Boy. Track namba 2 ni ngoma ya For You ya msanii Mbosso Khan akiwa amemshirikisha mwanadada kutoka kwenye record label ya Wasafi Amini WCB maarufu kama Zuchu ama Malkia kutokea Usafini maarufu kama Zuchu. Lakini pia namba 1 inashikiliwa na ngoma ya Alikiba Utu, track namba 14 kutoka kwenye album ya Only One King. Nazungumzia ngoma ambayo mpaka muda huu unavyokusanua imeshavuna streams zaidi ya milioni 2.3 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Ukizungumzia miongoni mwa ngoma ambazo runners zinafanya poa ile kinoma noma na still bado zinakimbiza sana kwenye platform ya Boomplay nchini Tanzania, uweze cha kuitaja ngoma ya Utu ya msanii Alikiba kutoka kwenye albamu yake ya Only One King ikiwa ni ngoma namba 14. Hii ni ngoma ambayo tangu Albamu ya mtu mzima Alikiba inatoka official mnamo Oktoba 7, 2021. Mpaka muda huu ninavyokuambia imeshasimama namba 1 kwenye chati ya Boomplay nchini Tanzania kwenye list ya ngoma 100 kwa muda sasa wa wiki ya 4. Nazungumzia ngoma hii inaenda kusimama kwa wiki ya 5 kwenye platform ya Boomplay nchini Tanzania kwenye list ya ngoma 100 ikiwa still bado ipo namba 1. So ukipita saizi pale katika mtandao wa Boomplay, ukienda pale kwenye trending song utakuta ngoma namba 1 ni ngoma ya Alikiba Utu kutoka kwenye albamu yake mpya ambayo imeachiwa mwaka huu wa 2021. Na ni ngoma ambayo mpaka muda huu ninavyokuambia ukienda pale YouTube tayari imeshafikisha watazamaji milioni 1 ikiwa ni audio. Lakini pia tukija hapa Boomplay imeshafikisha streams zaidi ya milioni 2.3 katika mtandao wa Boomplay na bado ipo namba 1. So pongezi ende kwake mtu mzima Alikiba kwa kutupa ngoma kali, lakini pia takuwa mchoyo wa fadhila bila kumpongeza producer ambaye amehusika katika swala nzima la kutengeneza ngoma hii ya Utu. Hapa namzungumzia producer Yogo on the Beat. Ni Yogo ndo producer ambaye amehusika ndani katika swala nzima la production kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba. Na tukiachana na kwa hii ngoma inafanya poa ile kinoma noma, tuzungumzie album yake kwa ujumla. Ni album ambayo ishavuna streams zaidi ya milioni 18.8 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania ndani ya mwezi mmoja. Na album ambazo zimeachiwa mwaka huu 2021 na still bado zinafanya poa na ina namba kubwa ya streams ni album ya Mbosso Khan Definition of Love ikiwa na streams milioni 23.1, lakini pia ina miezi 8 tangu ilipotoka official mnamo mwezi wa 3. Lakini pia tukizungumzia album ya Sound from Africa ya mtu mzima Rayvanny ikiwa na miezi 9 ina streams milioni 17.7, lakini ya Alikiba ambayo imeachiwa mwezi mmoja ina streams milioni 18.8 katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania.